Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ametaja katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010 kama iliyoshinikizwa na uoga badala ya matumaini, huku akisifia marekebisho ya katiba chini ya mpango wa BBI.
Naam, kulingana na rais, kuna haja ya kupiga msasa vipengee vinavyohusiana na mfumo wa utawala wa kitaifa na ugavi wa rasilimali ili kuzuia mtafaruku wa kisiasa na hasara inayoambatana na chaguzi tata kila baada ya miaka 5.
Na Francis Gachuri anatupakulia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu ukarabati wa katiba miaka 10 baada ya Wakenya kusema ndio kwa kura ya kijani kibichi.
Ndicho kibwagizo kilichomkaribisha Rais Uhuru Kenyatta katika uwanja wa Nyayo kuliongoza taifa kuadhimisha miaka 57 ya uhuru. Takriban aya 39 za hotuba yake iliyokuwa na aya 102 zikitengewa swala nzima la marekebisho ya katiba. Kwa mara ya kwanza, rais akajitokeza kimasomaso kuikosoa katiba iliyoidhinishwa mwezi Agosti mwaka 2010 kama tiba hafifu ya matatizo sugu ya kisiasa na kijamii nchini.
And indeed, when we adopted the 2010 Constitution, we must be frank that most of us were driven by fear. Our national spirit had been wounded, and we were afraid of repeating the 2007 post-election violence. But in running away from one crisis, we may have possibly created another. And I believe now is the moment to correct this.
Akiilinganisha na katiba ya kwanza iliyobuniwa mjini Lancaster, rais aliitaja katiba ya sasa kama iliyo tayari kupigwa darubini na kupiga msasa vipengee vinavyozua utata, hatima yake ikiwa ni chaguzi zilizo na tetesi kila miaka 5.
If it takes an incredible 123 days to conduct an election, or one-third of a year, like we did in 2017, this is a sign that the moment calls for change. If our country loses 1 trillion shillings during this 123 days of electioneering, or an equivalent of one-third of our national budget, this is a sign that a moment of reckoning is approaching.
Ingawa Rais Kenyatta anashabikia marekebisho ya katiba, mchakato huo umeibua upinzani hata kutoka kwa naibu wake William Ruto na wadau wengine wakiwemo viongozi wa kidini.
BBI will not resolve all our constitutional grievances of the day. It is just the first. It only attempts to make the 2010 Constitution better. And as we improve in it, we must remember that going into the future there will be a second amendment and a third, and many more as our young nation grows. So we must therefore be guided by the spirit of the First Amendment to the 2010 Constitution as we deliberate the BBI proposals.
Yote 9, 10 ni kauli ya Kenyatta kuwa marekebisho ya katiba yanayopendekezwa na BBI ni sawa na ubeti wa kwanza katika shairi la katiba na ukatiba nchini. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, suluhu ya matatizo ya tangu jadi na mustakabali wa taifa umo kwenye mchakato unaoendelea kwa sasa wa marekebisho ya katiba kupitia BBI, lakini ashasema yake. Usemi wa mwisho una Wakenya kwenye kura ya maamuzi iwapo IEBC itaidhinisha saini zilizowasilishwa na wawakilishi wadi katika kaunti zote 47 kufanya maamuzi yao. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.